Anazima mnyama anakuwa na nguruma. Simba! Simba! Ya, namna hiyo. Mnyamwezi ananiroga hapa mzee Kisiwa. Unajua mimi na mzee Kisiwa tunatoka njia moja huko. Sasa huyu mzee Kisiwa kama mnavyojua Wanyamwezi asili yao ni kubeba mizigo tu. Haya. Mheshimiwa mgeni rasmi kakaangu Selemani Arubu, diwani mwenye eneo lake, meya wa jiji la Dar es Salaam, kakaangu Kumbilamoto, mtoto wa mjini. Vingunguti safi! Simba oye! Kwanza nashukuru kabisa kwa kuja kwenye tawi hili. Ni tawi kubwa, ni tawi lenye mfano wake, ni tawi la kwanza kupata kadi ya NMB kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hiyo lazima katibu uandike historia kwenye vitabu vyako. Lakini mimi ni mwana Vingunguti, au kweli si kweli? Mimi ni mwana Mashujaa Group. Natumia nafasi hii kwanza kuishukuru bodi ya Simba kwa ujumla chini ya mwenyekiti wake Try Again, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu. Mwenyekiti wa klabu ilikuwa awepo hapa, lakini akanipigia simu akanambia, dadangu Asha Baraka, nenda Vingunguti kule kuna wamama wengi sana watajitokeza. Kwa hiyo nenda kahamasishe, kila nyumba ina mwanamke ambaye ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo kama kila nyumba ina mwanamke ambaye ni mwanachama wa Simba, naamini tarehe 20 kila nyumba mama atahamasisha kutoka na watoto wake wote kwenda kuijaza taifa. Lakini kwa heshima ya tawi hili nasema tu kwamba niwapongeze. Kodi yao ya miezi mitatu, kodi zao mimi nitazigawa hapa hapa, kodi za hii ofisi. Kodi za miezi mitatu ya kwanza, mimi ni mwana Vingunguti nimekwambieni. Kodi za miezi mitatu ya kwanza nitalipa mimi. Kodi za miezi mitatu inayofuata atalipa Mama Sakina. Na kodi ya miezi mitatu ni mingine atalipa Maisha mwenye Mashujaa Group. Tunakwenda miezi mingapi hiyo? 9. Na kodi iliyobakia miezi minne atalipa mwenyekiti wa klabu Murtaza Mwangungu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza, kwa sababu mwenyekiti namsemea ndo kanambia nije hapa, kwa hiyo lazima nimsemee. Yeye mwenyekiti atamaliza miezi minne iliyobaki. Kwa hiyo miezi 12 yote mwaka mzima tunalipa kama nilivyoainisha majina. Na kwenda kitu kingine, msemaji hapa yeye amezungumza kwamba hataki kuiona ETV. Msemaji kasema hataki kuiona ETV ya nchi ngapi sijui. Wanachama hataki kuona TV, watakuwa hawezi kuona matukio muhimu yale ya Simba. Sasa mheshimiwa mstahiki meya akishaleta ile TV letu la nchi 65, haya mimi nitalipia kingamuzi cha Azam miezi mingine mitatu. Kwa hiyo kakaangu Kumbilamoto ni kakaangu, hakikisha na mimi nafuatilia na kufuatilia, ndio maeneo yako haya, utanambia tu nimeshafunga pale, na wala hatusemi mambo ya longolongo. Na kujua wewe huna longolongo, huna mbambamba, wanasema watoto wa mjini. Ana mbambamba. Kwa hiyo na kama mwisho kabisa naishukuru bodi yote ya Simba na mwenyekiti wangu Murtaza Mwangungu, namshukuru sana.
Lakini pia Mheshimiwa Kumbilamoto ni diwani na anafanya kazi kubwa chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, na kama unavyojua Mama Samia rais wetu amehamasisha sana hizi timu mpaka hapa Simba ilipofikia kutoa kile kitita cha hela, na najua mashindano yanaanza, lazima ataweka tena kitita kingine cha hela kikubwa. Simba, mimi nimemalizia hapa, natakia kila la heri, tukutane tarehe 20 tujaze uwanja.